Kila mtu abarikiwe na wewe katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Na bila kukawia tutasoma Biblia zetu katika kitabu cha Yohana sura ya 5.
We're going to read our Bibles in the book of John, chapter 5.
Msomaji wetu atusomee
Our reader, please read for us.
Yohana sura ya 5, utaanzia kwa mstari wa kwanza
John chapter 5, from verse 1.
mpaka
Yohana sura ya kwanza mstari sura ya 5 mstari wa kwanza.
sura ya 5.
Some katika jina la Yesu. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Betzaida, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, kipofu, viwete, nao waliopooza maji ya chemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hivyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ili wakati ninapokuwa mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Amina.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hilo ni neno ambalo tumesikia mara kwa mara.
This is the word we have heard about from moment to moment.
Tumeisikia mara nyingi.
We have heard about it several times.
Tumehubiriwa mara nyingi.
We have been preached about this.
Lakini siku ya leo, kwa maana neno la Mungu linakuwa mpya kila siku,
But today, because the word of God is new every day, we're going to go through it again.
tutalirudilia tena. Biblia inatuambia ya kwamba Yesu alienda kwenye karamu ya Wayahudi.
The Bible tells us that Jesus went to a Jewish festival,
Akaenda Yerusalemu.
and he went to Jerusalem.
Na huko Yerusalemu,
And there in Jerusalem,
karibu ya mlango wa kondoo.
close to the gate,
Version za Biblia ziko nyingi na lugha ziko mingi.
there is many versions of the Bible, and there is many languages.
Sasa vile lugha ya Baraka imekuwa Kiswahili ya ngumu sana kabisa.
Like the Swahili we read now was a little bit complicated.
Lakini hii Biblia inasema hivi, katika Yerusalemu karibu ya mlango wa kondoo ndiko Yesu alienda.
But my Bible says that in Jerusalem, close to the gate, that is where Jesus went to.
Ni birika lililoitwa kwa Kiebrania Bethsaida,
And it was a pool called Bethsaida.
lililo la baraza 5. Hilo birika lilikuwa na baraza 5.
That pool had 5 posts.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizo baraza 5 ilikuwa kama milango, sio baraza kama vile tunazani milango.
And those 5 posts were like 5 gates.
Hiyo kisima ilikuwa na
That pool had gates.
milango 5.
It had 5 gates.
Na huko kulikuwa kumelazwa wagonjwa wengi sana.
And there were many sick people that were laid down.
Biblia inasema walikuwa wengi sana.
And the Bible says it was many of them.
Kulikuwa viwete,
It was this lens.
kulikuwa wenye kupooza,
It was paralyzed.
kulikuwa wa vipofu,
It was blind people and many people.
magonjwa ya kila aina.
that were suffering for different diseases.
Na katika hao wagonjwa kulikuwa mgonjwa ambaye alikuwa amefanya hapa miaka 38.
And among those, there was a man that was there for 38 years.
Ndio vile Biblia inatuambia.
That is what the Bible says.
Imagine miaka 38.
Imagine 38 years.
Sijui alifikaka yuko na miaka ngapi.
I do not know at what age he got there.
Nadhani alikuwa kwa uzee kwa hiyo wakati.
I think at that time he was getting old.
Alikuwa amelazwa pale katikati ya huo wagonjwa.
He was laying there among those sick people.
Lakini Biblia inasema mwenyewe alikuwa anapona
But the Bible says that the person that got healed
ni mwenyewe alikuwa anaingia saa maji inachamka.
is the one that went into the water when the water
Malaika alikuwa anakuja anachamsha maji.
got steamed. That is when people got healed.
Kila mtu mwenyewe alikuwa anafika mara ya kwanza
The person that got first in the pool, they got healing.
alikuwa anapata uponyaji. Lakini huyo mgonjwa yeye
But that sick person, when he saw Jesus,
saa alimuona Yesu, Yesu kama alimuuliza unataka pona?
Jesus asked him, do you want to get healed?
Akasema mimi nimemaliza miaka 38 hapa, nimekosa mtu wa kunitupa ndani ya maji.
He said, I have been here for 38 years. I do not have anyone to put me in the pool.
Mara kwa mara kama maji yanachamuka,
Every time when the water is agitated, everybody comes before me, and I remain behind without getting healed.
wengine wananitangulia, kisha mimi nabakia tu pale pale bila uponyaji. Yesu akamwambia siku hiyo, ushike kitanda chako utembee na uende.
And Jesus saw him that day, that take your bed and walk away.
Amen, amen, amen.
Amen.
Yesu akamwambia hiyo siku apre hiyo miaka 38.
After 38 years, Jesus told him,
Sasa historia hii
this story is teaching us something today.
inatufundisha kitu sisi kwa leo. Hiyo kwanza, hicho kisima ilikuwa
That pool, it was
maji ya uzima.
water of life.
Amena.
Amen.
Ilikuwa maji ya uzima kama vile Biblia inatuambia Yesu ndiye maji ya uzima.
It was water of life. As the Bible tells us that Jesus is the water of life.
Imagine maji walikuwa wanajitupa ndani
Imagine a water where they throw you inside and they come back alive and they come back with healing.
na wanapata uponyaji. Imagine mwenyewe alikuwa anafika mbele alikuwa anapona,
Everyone that got there before it got healed, but the ones that came behind did not get healed.
lakini wakuchelewa hawatapona. Bwana Yesu asifiwe. Hapo uko fumbo kubwa sana.
That there is a mystery hidden.
Mwenyewe alikuwa anaingia mbele
The person that came before early, they got healings.
alikuwa anapata uponyaji, wakuchelewa hatapona.
And the ones that came late, they did not get healed.
Bwana atusamee sana.
Amen.
Kwa siku za leo neno hili linatuambia hivi,
These days, the Bible, the word tells us, it tells us that this lame person that was there for many years,
linatuambia kwamba huyo kilema ambaye alifanya hiyo miaka mingi sana ni kwa jua alikuwa mdhaifu.
it was because he was ill.
Alikuwa mdhaifu. Alikuwa mdhaifu.
Weak, yes, because he was weak.
Alikuwa hawezi weza kujitupa ndani ya maji.
He was not able to jump into the water.
Alikuwa hana courage.
He did not have courage.
Na neno letu la leo litatuambia hivi,
And our word today tells us,
katika Biblia zetu kuna neno ambalo linakuwa katika Mathayo, Mathayo sura,
in our Bibles, there's a word in the book of Matthew,
pardon, Mathayo sura 11 mstari wa 12.
Matthew 11:12.
Inasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji
It says that since the days of John the Baptist up to now,
hadi leo ufalme wa Mungu ni wa wenye nguvu.
the kingdom of God is got by the strong ones.
Amena. Ufalme wa Mungu ni wa wenye nguvu,
The kingdom of God belongs to the strong ones, and the strong ones will inherit it.
na wenye nguvu wanauteka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufalme wa Mungu ni wa wenye nguvu.
The kingdom of God belongs to the strong ones.
Hapo huyo ambaye alikuwa amelazwa,
Where this person was laid,
lakini wengine wakati maji walikuwa wanapata uponyaji,
at that same place, everybody was getting healings.
wengine walikuwa wanapata nguvu, wengine walikuwa wanapata utajiri, wengine walikuwa wanapata wokovu, vitu mbalimbali.
Other people received strength. Other people received riches. Other people got salvation. Different things.
Lakini kwa maana yeye hakuwa na nguvu, alilala pale miaka yote, hakuwezi kupata kitu chochote.
But because he was not strong enough, he was laying there for many years. He did not receive anything.
Kama vile siku za leo kuna siku mtu anaweza maliza ndani ya kanisa siku miaka mingi,
As today, there is times people can be in church for many years.
neno linahubiriwa, neno linasemwa kila siku, lakini hauone chochote.
And they preach you the word. They speak the word to you every day, but you do not see anything.
Wengine hata wanashuhudia, unasema mimi nishuhudie nini?
Other people testify, and you say, what am I going to testify about?
Sina cha kushuhudia.
There's nothing to testify about.
Kosa sio ya Mungu.
It's not God's fault.
Ni wewe ambao saa zingine umekosa ngizi ya kujitupa ndani ya maji.
It is you that is sitting there and don't have ways to get into the water.
Umekosa kuingia kwenye mlango, ingia kwenye kisima
You don't know how to get through the gate so you can get into the pool, so that you may receive strength, so that you may receive healing, so that you may receive things that you need.
ili uweze kupata nguvu, ili uweze kupata uponyaji, ili uweze kupata kile chochote ambacho unahitaji. Sijue shida yako ni gani, sijue unalia nini, sijue ni magonjwa, sijue unataka kuolewa ama kuoa, sijue unataka kufanyikiwa namna gani.
I do not know what your problems are. I do not know what you cry about. I do not know if it's sickness. I do not know if you want to get married. I do not know what kind of...
Kama vile tunajua shida ni nyingi hapa ulimwenguni, lakini we kila siku unasema sina ushuhuda,
We know there is many challenges in the world. But every day you say, I do not have any testimonies.
sina ushuhuda, sina cha kusema.
I do not have no testimonies. I do not have nothing to say.
Unalialia tu saa ule kilema
You cry all the time, like the lame person, because he was crying all the time.
juu alikuwa wakulialia. Alikuwa anambia Yesu, mimi nimekosa mtu wa kunitupa ndani ya maji.
He was telling Jesus, there's no one to throw me in the pool.
Saa maji nachamuka, mengine wananitangulia.
When the water is agitated, people go there before me.
Alikuwa mtu wa kunungunika, alikuwa mtu wa kulialia.
He was there complaining. He was lamenting all the time.
Lakini Biblia imetaka kutuonyesha kwamba maisha ya kiroho yanabidi nguvu.
But the Bible is showing us that the spiritual life, you need to be strong.
Maisha ya kiroho yanabidi nguvu.
In your spiritual life, you need to be strong.
Yanabidi nguvu.
You need strength.
Sio nguvu za kupigana, lakini nguvu za kukamata decision.
It is not strength to fight, but strength to take decisions.
Unapaswa kuwa mtu wa madecision ndani mwako.
You need to take decisions inside of you and say that, Jesus, I'm tired.
Unasema Yesu, nachoka. Nachoka hii hali.
I'm tired of this situation.
Miaka na miaka sishuhudii.
All the years I'm not testifying.
Miaka na miaka sione mabadiliko.
For many years I'm not seeing any changes.
Miaka na miaka niko kanisani, natoa, lakini sione mabadiliko.
For many years I'm in church. I give my offerings, but I do not see no changes.
Miaka na miaka niko kanisani, nafanya kazi fulani fulani, lakini mimi ni wakulala tu hapa.
For many years I'm in church. I do all the work, but I just lay here.
Magonjwa yamekuwa muda mrefu.
Sicknesses have been with me for a long time.
Magonjwa yamekuwa muda mrefu.
I have been sick for a long time.
Biblia inasema hivi, usiwe mtu wa kulialia, kuwa independent.
The Bible says, do not be a person that laments. Be independent.
Udepende na we mwenyewe.
Depend on yourself.
Usikuwe kama uwe kilema.
Do not be like this lame person.
Alikuwa anangojea tu mtu akuje amkamate amtupe ndani ya maji.
He was just waiting for someone to come to throw him in the water.
Lakini sasa ule mtu ni nani?
But who is this person?
Kila mtu anajipigania saa hii.
Everyone is fighting for their own.
Kila mtu anataka Yesu amguse.
Everyone wants Jesus to touch them.
Anataka ingie ndani ya maji.
Everyone wants to get in the pool.
Sijue kama utapata tena muda wa kwenda kunyangulana na mtu mwingine, na wewe unachungana na maji chamuke uingie.
I do not know if you have time to go lift somebody else when you are there waiting for the water to be agitated to go inside.
Bwana Yesu amsifiwe. Ndio maana kilema alibaki miaka mingi.
That is why this lame person was there for a long time.
Ilimubidi apate nguvu, apate decision ya nguvu ili aingie ndani ya maji, ili aanze kujishughulikia mwenyewe.
He needed to take a decision so that he go, so that he may start being independent, taking care of himself.
Amena. Aanze kujishughulikia mwenyewe.
He may start taking care of himself, not waiting for people to throw him in the pool.
Hakuna vya kungoya watu ase fulani anitie ndani ya kisima, ase fulani anibebe kanisani, ase fulani anibebe kumaombi.
That may somebody take me to church. That somebody should take me to prayers.
Simama we peke yako uombe mwenyewe.
Stand up on your own and pray for yourself.
Hakuna kungoja ngoja aseme oh, kama pastori akuje hapa mimi sitaenda kanisani.
Do not wait and say, if the pastor did not come, I will not go to church.
Ndio maana Yesu alimwambia kamata kitanda chako uende.
That is why Jesus saw him take your bed and go.
Ndio alipenda aanze maisha yake ya kusimama na kutembea.
Because he wanted him to start his independent life, to stand up and walk.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana alilala siku za mingi.
Because he was laying down for a long time.
Yesu alijua kama mimi namponya atajibakilia tu hapa, atabakia tu analala tena, mwili nakuwa mdhaifu tena.
Jesus knew if I heal this person, they're just going to stay here. They're just going to stay here laying down, and the body is going to get weak again.
Lakini alimwambia chukua kitanda chako, simama na uende.
But he told him, carry your bed, stand up and go.
Uanze kujigharamia wewe mwenyewe, uanze kujipigania wewe mwenyewe, uanze kutafuta uponyaji wewe mwenyewe.
Start taking care of yourself. Start taking care of yourself. Start looking for healing by yourself.
Ndio Yesu yeye iko ametuambia hii ni maji ya uzima.
That is how Jesus is. He tells us it's the water of life.
Biblia kama unasoma kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 7,
If you read the book of John, chapter 10, verse 7,
Yesu anasema kwanza ni mlango wa kondoo.
Jesus says he's,
Na Yohana sura 4 mstari wa 13
in John 4:13,
Yesu anasema ye ni maji ya uzima, na yule amekunywa hayo maji hatapata kiu tena.
Jesus says he's the water of life. And the one who drinks from this water will never get thirsty again.
Ye ni maji ambayo yanaleta uzima, ni maji yanaleta uzima.
His water that brings life. His water that brings life.
Mahali uzima hauko,
Where life is,
mahali uzima hauko,
where life is not, you receive life To Jesus.
unapata uzima kwa Yesu. Mahali uzima hauko, unapata uzima ndani ya Yesu.
When there is no life, you receive life through Jesus Christ.
Ndio maana anasema yeye ni maji ya uzima.
That is why he says, I'm the word of life.
Ndugu mpenzi, Yesu ni maji ya uzima.
Jesus is the word of life.
Kama umepata Yesu hautakuwa na kiu tena.
If you receive Jesus, you will no longer be thirsty.
Hakuna kiu ya mambo ya dunia.
Then you will not be thirsty for the things of the world.
Hautakuwa na kiu ya dhambi.
You will not thirst for sin.
Hautakuwa na kiu ya ulevi.
You will not thirst for drunkenness.
Hautakuwa na kiu ya uzinifu.
You will not thirst for adultery.
Kama ungali na hiyo kiu, ujiangalie mzuri.
If you still have this thirst, look at yourself properly.
Ni kusema haujakutana na Yesu.
It means that you have not met with Jesus.
Hautakuwa na kiu ya kugombana.
You will not be thirsty to fight.
Hautakuwa na kiu ya kuchukia wengine.
You will not thirst to hate others, because Jesus is going to take away all this.
Kwa maana Yesu amemaliza hizo kiu zote. Hautakuwa na tamaa mbaya.
You will not envy things
Kwa maana Yesu amebeba hizo tamaa zote.
because Jesus took away all the envies in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ni maji ya uzima.
He is the word of life.
Kama vile kisima hicho kilikuwa kinaleta uzima.
Like this pool was bringing life,
Kilikuwa kinaleta uzima kwa wale ambao walikuwa wanaingia ndani.
it was bringing life for the people that were getting inside.
Viwete walipona, magonjwa ya kila aina yalipona.
The lame got healed. Many sicknesses got healed.
Ndio vile Biblia inatuambia.
That is what the Bible tells us.
Sasa ilibidi upate nguvu ili uingie ndani ya maji hayo ambayo ni Yesu.
You need to get strength so that you could get in the pool, which is Jesus Christ.
Inabidi kukamata decision ya kusema hii hali naichoka.
You need to take decisions to say that I'm tired of this situation.
Hii hali nimeichoka.
I'm tired of this situation.
Hii hali ya kuiba naichoka.
I'm tired of being thief.
Hii hali ya kuzini naichoka.
I'm tired of being an adulteress.
Nataka kuingia kwenye kisima.
I want to get into the pool.
Na nakwambia kweli, ukaingia kwenye kisima utashuhudia.
And I tell you, if you get into the pool, you're going to testify.
Ukikutana na Yesu utashuhudia.
If you meet with Jesus, you're going to testify.
Biblia inasema kama unakutana na Yesu historia yako inabadilika.
The Bible tells us when you meet with Jesus, your story changes.
Kama unakutana na Yesu historia yako inabadilika.
When you meet with Jesus, your story changes.
Kama unakutana na Yesu machozi yanapanguswa.
When you meet with Jesus, your tears dry up.
Kama unakutana na Yesu unapata kile ambacho ulilia muda mrefu.
When you meet with Jesus, you receive things you've been crying for for a long time.
Kama ule kilema ambaye alikutana na Yesu, maisha yake yalibadilika, historia yake ilibadilika.
Like this lame person that met with Jesus, his life changed. His story changed.
Ijapokuwa ilala muda mrefu, historia yake ilibadilika.
Even if he was sleeping for a long time, his story changed.
Lakini kitu ambacho napenda kwa hiyo kiwete,
But what I like about this lame person, even if he was very weak,
ijapokuwa alikuwa na udhaifu mwingi, hakuacha, hakukata tamaa, hakuenda.
he did not give up. He did not leave the pool.
Ingekuwa mwingine angesema
If he was another person, he would say, leave, take me away from here.
mnitoe hapa juu nishamaliza miaka na miaka siponake,
Because I've been here for a long time, I did not get healed.
akose tu niende tu mara moja, niende, kama nitakufa nikufe.
Maybe let me just get away and go die somewhere else.
Lakini yeye alibakia tu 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 tu.
But he stayed there close to the pool.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndugu mpenzi, usichoke.
Do not be tired.
Kama zingine muujiza ya kuwa,
If your blessing or your miracle has not come, be strong and do not get tired.
tia nguvu na usichoke. Kuna siku, kuna siku, kuna siku Yesu atakuja kuulize, unataka nini?
There is a day Jesus is going to come and ask you, what do you want?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku, kuna siku, usichoke.
There is a day, do not be tired.
Na zingine unasema miaka imepita, ndipo niliokoka, nafanya kazi ya Mungu, nafanya hiki na hiki, muujiza,
Maybe you say years have gone by since I've been saved. I do the work of God. I do this and that, but I do not see no miracles.
sione mabadiliko.
I do not see no changes.
Huyo kilema alikaa katika kwa mlango wa kisima,
This lame person sat at the gate of the pool.
hakusema aseme acha niende, alibakia pale tu.
He did not say, let me leave. He stayed there.
Kama unajua uko fasi nzuri
If you know you are at a good place
mahali Yesu iko, usitoke, bakia hapo, endelea, ubakie.
where Jesus is, do not leave. Stay there. Continue waiting.
Kuna siku utakutana naye, kuna siku historia yako itabadilika, kuna siku utashuhudia, kuna siku utasema makuu ya Mungu, kuna siku utasimama katikati ya watu wengi useme Mungu ametenda.
There is a day you're going to meet with him. There's a day your story is going to change. There's a day you're going to testify. There's a day you're going to say the greatness of God. There's a day you're going to stand among a lot of people and say God has done.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mengi ambayo tunaweza shuhudia wengi.
There is many things we can testify about.
Kuna wewe ushuhuda na wewe, na yule ana ushuhuda, na mimi na ushuhuda, lakini katika Yesu ni kushuhudia kila siku.
You have your testimony, another person has their own testimony. I do have my own testimony. But in Jesus Christ, we testify every day.
Tutaendelea, kwa maana Yesu anaendelea kutenda, anaendelea kutenda, na miujiza itaendelea kuonekana maishani mwetu,
Because Jesus is doing every day. Jesus is doing every day. And we continue seeing miracles in our lives.
mabadiliko yataendelea kuonekana.
We continue seeing changes.
Usichoke, utashinda.
Do not get tired. You're going to conquer.
Utashinda dhambi, utashinda uchungu, utashinda hasira, utashinda wivu, utashinda hizo hali zote ambazo zimekuchungua siku mingi.
You're going to conquer sin. You're going to conquer sadness. You're going to conquer jealousy. You're going to conquer all the things that have been troubling you all the time.
Bwana Yesu asifiwe. Niko na ka ushuhuda kidogo.
I have a small testimony.
Zamani sana nilizaa mtoto wangu wa kwanza,
When I got my first child, it was a very painful time.
nilikuwa mzazi wa uchungu kweli. Kama mtoto afatu kitu kadogo
I was a parent that was very upset.
ni kumupiga na uchungu kabisa.
Every time my child does something wrong, I will hit them very hard.
Najua mtoto kwa mwisho hivi vilikuwa isha, lakini ule wa kwanza alisikiaka kweli.
For the other ones, I got a little bit soft, but my first child got what's it?
Amen.
Amen.
Lakini kuna wakati mzazi mmoja
But there is a time one parent hit their child and the child died.
alipiga mtoto wake, mtoto akakufa. Nikasikia boga, nikasema Mungu unisaidie hii uchungu ya kupiga watoto, unisaidie.
And I felt very scared. I said, God, help me so that I may stop beating my children.
Nikaomba Mungu akanisaidia kabisa, uchungu ikaisha.
I prayed to God and he took that away from me.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nani, hasira ikaisha.
He got the anger away from me.
Hasira ikaisha.
He got the anger away from me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasira ikaisha, hata watoto wangu wengine hawajui hata siku moja nawapiga.
For up to now, my other children do not even know when I hit them last.
Amen, amen.
Amen.
Hata siku moja hawakuona nawapiga hata siku moja.
There's no day they did not see me hitting them.
Nilikuwa naongea tu nao, tunazungumza, tunaelewana, shauri, kuambiana, basi.
I was just speaking to them. We speak together. We understand each other. I advise them and we talk to one another.
Na Mungu akanisaidia watoto wakakomala.
That's it. And God helped me and my children grew up.
Amen, amen.
Amen.
Sasa ile ni temonyaji kidogo ya hasira nilikuwa nayo.
That is a testimony of the kind of anger I used to have.
Nilionaga ule mtu anaua mtoto wake na akafungwa huko kwa Afrika.
I saw this person killing their child and they got arrested back in Africa.
Yeah, nikasikia boga, nikasema mtu anaweza afungwa tu juu ya mizaa hivi ya kufanya.
And I felt scared. I said, somebody can be arrested just because of this.
Saa zingine wewe haitakuua dhambi yako, bali itakuletea makonsekansi zingine zingine.
Maybe your sin is not going to kill you, but it's going to bring you many consequences.
Hii ni muda wa kufikiria.
This is time to reflect.
Ni muda wa kufikiria.
It is time to reflect.
Nimefungwa na nini?
What is troubling me?
Nimefungwa na shida na dhambi gani?
What kind of sin is bothering me?
Ni muda wa kufikiria na kuambia Mungu nisaidie nitoke kwa hii hali imenifunga siku mingi.
It is time for you to reflect and tell God, help me, so that I may stop being in this kind of situation.
Ambie Mungu atakusaidia, hata kuacha.
And God is going to help you. He's not going to leave you.
Kama unamwambia na moyo wako wote, atakusaidia.
If you tell him with all your heart, he's going to help you.
Kile ambacho kimekufunga muda mrefu utakipona.
What is troubling you for a long time is going to go away.
Nakwambia kweli utakipona.
It's going to go away.
Nakwambia utapona.
You're going to get healed.
Wewe kamata decision, usimame kama ule kiwete, useme nachoka hii hali.
Take a decision. Stand up like this lame person and say, I'm tired of this situation.
Nachoka hii hali.
I'm tired of this situation.
Nataka kubadilika.
I want to change.
Nataka kumpendeza Mungu.
I want to please God.
Nataka kutembea ndani ya mapenzi ya Mungu.
I want to walk in the will of God.
Nataka kufanya kazi yake nikiwa na nguvu.
I want to do the work of God with strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu atubariki sana.
May God bless us.
Nadhani Mungu amekubariki.
I think God has blessed you.
Nadhani umechukua yako siku ya leo, kama vile na mimi nilichukua yangu.
I believe you have received your portion as I have received mine.
Mungu atubariki.
May God bless us. Amen.